Leo kulikuwepo na kesi ya mtu anaitwa Melkisedek Kitunzi Kaijage ambaye kesi yake ni uhujumu uchumi namba 16278. Kesi hii iko katika mahakama ya hakimu mkazi Dodoma. Anatuhumiwa kwa makosa mawili na tuhuma yake ni kwamba mnamo tarehe 3 Julai 2026 akiwa katika maeneo ya UDOM alifanya vitu viwili. Alikuwa na tarajia, yani matarajio ya kuchoma, kuna kitu kinaitwa public buildings, yani majengo yote ya umma yaliyoko Tanzania ndio anatumiwa, anataka kuyachoma. Lakini sio majengo ya umma tu, pia anatuhumiwa kwamba anataka kuchoma makazi ya askari polisi Tanzania nzima ikiwepo na Zanzibar. Kwa hiyo ni majengo yote ya umma kuanzia vitongoji, serikali ya kijiji, mtaa, kata, yani majengo yote, shule, dispensary, hadi jengo la mahakama ndo anatuhumiwa, hadi Ikulu kwamba anataka kuzichoma. Lakini sio kuchoma hicho tu, na pia anatuhumiwa kwamba makazi ya polisi anataka kuyachoma yote Tanzania nzima mtu mmoja. Haya ndo mashtaka ambayo yanamkabili. Stage ambayo tupo sasa hivi ni kwamba wanachukua kitu kinaitwa preliminary inquiry, yani maelezo ya awali, ili sasa waweze kumcommit, yani ili aende Mahakama Kuu sasa kesi yake iweze kusikilizwa. Bahati mbaya leo hakimu mkazi Mheshimiwa Zabibu Mpangule akwepo, ambaye ndio shauri liko mbele yake. Kwa hiyo imeahirishwa na hakimu anaitwa Mheshimiwa Kombe, na shauri limekuja kwa kutajwa tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2026. Kwa siku hiyo ndo tutajua sasa way forward kwamba mawakili watakuwa na hoja gani za kutueleza ili tuweze kujua sasa tunaanzia wapi kwenye kuchoma majengo Tanzania.